Ni aya ya 6. Mwenyezi Mungu anasema, wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Mwenyezi Mungu anazungumzia makundi ya hivi sasa, Chipolopolo, Twanga, Pepeta. Anazizungumzia ndani ya aya hii ya 6 surati Luqman. Anasema kuna watu, makundi maalum wanaothubutu kununua maneno ya kipuuzi, wanaothubutu kuuza na kununua maneno ya kipuuzi. Lengo lao lahu alhadithi ni kuwapotosha watu na njia sahihi ya Mwenyezi Mungu, tena pasi na ilmu ya aina yoyote. Baya zaidi, mambo yanayohusiana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wao ndio wa kwanza kuvipuuza na kuvidharau. Ulaika, hao wapashe Muhammad, wape habari zao, lahum adhabun muhin, watapata adhabu yenye kudhalilisha. Hakusema adhabu kali, bali kasema adhabu yenye kudhalilisha. Al-Imam Ibn Qayyim anasema wakfi tafsiru sahabati wattabi'ina biannahu al-ghina. Tafsiri ya aya hii imetafsiriwa na masahaba wa Mtume Muhammad, matabiina wakubwa, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas. Anasema Abu Sahbati, sa'altu ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qawlihi ta'ala wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi. Tulimkabili Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa msomaji mzuri wa Qur'ani wa Mtume Muhammad, sahaba aliyehifadhi Qur'ani tukufu, sahaba aliyepata bahati Mtume alipotaka kusikiliza Qur'ani anamwambia nisomee, hakika yangu napenda kusikia sauti yako. Walimfuata masahaba na kumuuliza aya hii inayopatikana katika surati Luqman aya ya 6 imeshukia juu ya jambo gani? Sikiliza Abdullah ibn Mas'ud anasemaje. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, wallahi alladhi la ilaha ghairuhu huwa alghinau huwa alghinau huwa alghinau. Ninaapa kwa jina la Mola ambaye hapana Mola zaidi yake. Aya hii imeshukia juu ya nyimbo, imeshukia juu ya nyimbo, imeshukia juu ya nyimbo. Ndugu Waislam, njoo sasa kwa matabi'i wakubwa, wakina Said ibn Jubair, akina Mujahid, akina Ikrima, Al-Hasri wal-Basri. Na yeye anasema Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumzia maneno ya kipuuzi alikuwa anakusudia al-ghinau wal-mazamir, nyimbo na nai. Katazame katika tafsiri ya Ibn Kathir mjaladi wa 4 ukurasa 321 utazikuta habari hizi. Ndugu Waislam, imma aya ya pili ya nyimbo na uharamu wake, aya inayopatikana katika surati Al-Furqan ni aya ya 72. Mwenyezi Mungu anawasifu na kuwatakasa waumini wa kweli waliomkubali Mtume Muhammad kisawasawa, ambao Qur'ani imetulizana. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Moja katika sifa zao hawako tayari kushuhudia zur. Nini maana ya zur? Innahu zuru huna alghinau. Zur maana yake ni nyimbo. Ndugu Waislam, ima aya ya tatu ya nyimbo na uharamu wake, aya inayopatikana katika surati Najmi, Mwenyezi Mungu anasema afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budun. Hivi mna nini enyi watu? Hamko tayari kuzingatia Qurani yangu inaposomwa?
Qurani yangu inaposomwa hamsisimuki. Tena cha ajabu hamkuwahi kutoa chozi kwa sababu ya usomaji wa Qurani. Watadhakuna, tena cha ajabu na mnacheka, wala tabekun, na wala hamko tayari kutega masikio katika kusikiliza. Wa antum samiduna, lakini nyinyi mnapenda kuhifadhi nyimbo. Allahu Akbar! Haiwezekani Muislamu kahifadhi nyimbo mbalimbali. Anajua uzinduzi mbalimbali haumpiti, anajua Mr. Nice anasemaje, anajua Dudu Zuri anasemaje, anajua hadi Nyanyusi anasemaje. Yote hayo kayahifadhi kichwani. Almuslimuna fi asrina hadha, sikiliza Waislamu wa zama hizi, hii ndiyo hali yao. Yuhibbuna kalama Muhammad Abdu wa nasru kalama Muhammad ibn Abdillah, wanapenda kuhifadhi maneno ya Muhammad Abdu. Bahati mbaya maneno ya Muhammad ibn Abdillah wamezisahau. Waislamu wa zama hizi yuhibbuna kalama Abu Bakar Salim wa yansuna kalama Abu Bakar Siddiq. Wamehifadhi na wanapenda kuimba nyimbo za Abu Bakar Salim. Bahati mbaya maneno ya Abu Bakar Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume, hawazitambui. Waislamu wa zama hizi yuhibbuna kalama Khadija Nyusi wa nasru kalama Khadija binti Huwaili. Maneno yote na mafumbo, kama unaweza mtie kamba mumeo. Kila mtu ana wake, yani ni maneno maneno. Si mimi wa kwanza kupewa, wengi wamejaliwa. Bwana mkubwa unamjua aliyejaliwa? Aliyejaliwa unamjua? Aliyejaliwa ni yule anaompenda Mungu na mtume wake. Aliyejaliwa ni yule ambaye Qur'ani imetulizana. Aliyejaliwa hawezi akakaa mbele ya watu tena akafanya tawafu kidole juu, na huyo hajajaliwa. Mimi ninasema wengi hawajajaliwa, ni wachache mno waliojaliwa. Na hiyo anathibitisha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, anasema wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache mno katika waja wangu wanaozijua neema zangu na wanaonishukuru. Allahu Akbar! Hii ndiyo hali halisi ya Waislamu wa zama hizi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hii ndiyo hali ambayo tuko leo ndugu zangu Waislamu, kuanzia kijana wetu Saif na Nadim wametupa maneno ambayo ni mazito kiasi kwamba kila mmoja amefinya uso wake kuzuia machozi yasitoke kwa sababu wa ukweli wa Qur'an. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, maneno yake ni makali, na ndiyo sababu makafiri wakasema ni uchawi. Alipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam anawalingania watu, wanaambiwa msisikilize. Kwa nini watu wasisikilize? Kwamba Qur'ani ikaitwa ni asatirul awwalin, Mtume akaitwa ni sahir, Mtume akaitwa ni majnun, kwa sababu Qur'ani ina maneno ambayo yanapoingia katika nyoyo za wenye imani huwabadilishi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naona ndugu yangu aliyetukabidhi kipaza sauti anafika. Inshallah sisi tunapeni shukurani nyingi sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi, kufuatana na hutuba ambazo, hutuba ya kwanza iliyotolewa na Sheikh Ibrahim, pili ikafuatiwa na khutba ya Sheikh Nurdin Kishki. Tatu ikafuatiwa ni khutba ya hawa vijana wetu. Hakika Mwenyezi Mungu awabariki na awape fahamu njema, awape hikma njema, awaepushie na husda, awaepushie na sheitani min aljinnati wan nas. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awafungulie elimu yenye manufaa, awape ikhlasi, awaondolee kibri, awaondolee shari zote za usiku na mchana. Pia vile vile Sheikh Nurdin, Mwenyezi Mungu ampe hikma alizonazo zaidi, na vile vile amjaze mapenzi yaweze kupenda ndugu zake Waislamu. Anapopata mwaliko wa ghafla kama huu auchukulie kama ni wa mwezi mzima, na bila kutuvunja aweze kutekeleza. Rabbil alamin. Wallahi sisi kwa niaba ya Markaz ningependa nimsimamishe Sheikh Nurdin atoe kalmati shukri kwa kuweza kumuona Sheikh, kwa sababu Sheikh Nurdin tungependa tukufahamishe kwamba mbele ya Waislamu Jamiatu Tabligh Markaz Kenya, Markaz kuu ya Kenya, Sheikh wetu ambaye ndiye kiongozi wetu wa shughuli hizi za dawa, Sheikh Nurdin Musa. Wewe ni Nurdin Kishki na yeye Nurdin Musa. Subhanallah, Musa jina la nabii, takbir. Nurdin jaza mwenyewe. Kwa hivyo tungependa kwanza pia vile vile, kabla sijamsimamisha Sheikh Nurdin, natambua viongozi ambao walioko hapo, mbali na kuwa tutakwenda kujuana kule ndani, lakini natambua amiri mkuu wa Kenya, Amir Abdal Khamis kutoka Nairobi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi.
Vile vile natambua kuweko kwa Sheikh Hamisi Mpemba. Natambua vile vile kuweko kwa ustadhi wangu Kasim Zani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Natambua kuweko kwa Sheikh Jumangao kama mkereketwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Natambua spika wetu Sheikh Abdallah
Assalamu alaikum.
akisaidiana na Sheikh Ustadh Hamis Ndaro, japo anajisikia vibaya kidogo koo yake. Kuna Amiri Markaz, ingawa tumemwambia sasa hivi atoke kwa sababu Mungu kampa mtihani, tutakwenda kumuona hivyo hivyo. Na jumuiya na watambua wote mliohudhuria, ambao pia singeweza kuwataja nyote kufuatana na wakati wa Sheikh, kwa sababu ana darsa saa 12 na yeye angependa aweze pia apate muda kidogo wa kuweza kupumzika. Kwa hivi ningemwomba Sheikh Nurdin atoe kalma ya kuweza kumshukuru Sheikh Nurdin Kishki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akramin, amma ba'd. Kwa dhayiki ya wakati sitayazungumza mengi isipokuwa tu ni kutoa shukurani kwanza kwa wajina wangu Sheikh Nurdin Kishki na